Luka sura yake 10. Tusome that Luka sura 10 mstari wa 30. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka katika mikono ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu na kufa. Kwa bahati nasibu, kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alimwona akaondoka zake. Amen. Kaa chini, Mungu akubariki. Nataka niongee neno ambalo linasema matatizo katika safari. Matatizo katika safari ndiyo topic yangu ya leo. Maisha hii tuko katika safari, na kila safari iko na matatizo yake, na huwezi ukazuia matatizo katika safari. Maisha yenyewe ni safari, na safari ina matatizo yake. Haleluya. Wacha ule msichana ambaye aliongea kidogo akasema alikuwa mtumishi hapa, lakini akarudi nyuma kidogo. Tutamwombea rehema kabla akuje hapa, tumwombee msamaha na kumpatanisha na Mungu tena kabla hajaendelea. Alitumia nafasi ya ushuhuda. Mliona akimaliza aliniangalia. Niangalia kama mimi ndiye nilimtuma aongee. Wacha huyu alikuwa asha hapa kwetu siku nyingi, alikuwa ameungana na wale ambao walifanya ashasi, lakini ilifika kitambo ambayo aliona pema ajipee ndoa, na alikuja na kijana mmoja hapa akamuita mchumba, akamwambia nimepata mchumba dadi. Hapo hapo tu akafanya mchumba kuwa mume na wakaanza maisha. Kuna tofauti ya mchumba wako na kuna tofauti ya mume wako. Sasa hii ukiangalia anakuwa tajiri, mwangalie vizuri tu utaona ni tajiri, ako bosi. Inamaanisha. Lakini jana katika hatua za maombi ya mlima tuliokuwa nayo, Roho Mtakatifu akamwambia ile ulifanyia Mungu ulikosea, na usiposimama mbele ya watu kutubu inaweza kuwa vibaya. Alafu alipitia njia hiyo. Wewe tu nisaidie, unyooshe mkono, mwambie Mungu amrehemu, maana alirudi na akasema kuna mahali nilikosea. Kama ulishakawahi kukosea kwa maisha yako, unaweza nyosha mkono ili kwamba tumwombee. Na kama hujakoseaka, hata niangalie wenye hawajakoseaka wote ambao waonyeshe mkono, maanake wao ni watakatifu pamoja na Mungu kwa kiti cha enzi. Na Yesu alisema mtu ambaye asiyefanya kosa kama na hii au wa kwanza kumtupia jiwe. Ukikumbuka na wewe kuna kosa unazifanya, lakini ni kwa siri. Baba, katika jina la Yesu tunaomba rehema ili kwamba mrehemu na kumkumbuka sista yetu ambaye ameingia. Ulimwongelea maana ulimjali, ukajali maisha yake. Acha kwamba uonekanie ukimsamehe na kumwezesha kumpatanisha tena. Kuna mahali aliteleza katika safari hii, tunamwombea rehema katika jina la Yesu, amen. My sister, God bless you. Kusimama tu mbele ya watu, hiyo watu wengi hawaifanyi. Kufanya hiyo ambayo umeifanya, Mungu akubariki na akuwezeshe. Haleluya. Nataka niongee kwa sababu ya maisha ama matatizo katika maisha ama matatizo katika safari. Yesu aliongelea kwa design hii, akasema pana mtu ambaye alitoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Alipokuwa katika njia akapatana na wajambazi katika njia. Hao wajambazi wakampiga ama wakamchapa, wakamtoa nguo, wakamwacha na jeraha na wakaenda sawa. Lakini huyu alikuwa amejua ya kwamba nimeanza safari, Kutokea hivyo nilipoingia kwa maisha, kulikuwa shida ya maisha. Hii ndio unasikia inaongelewa, mlango kuongolewa na nini, hizo ni matatizo za maisha, lakini haimaanishi ya kwamba maisha inaisha. Safari bado inaendelea. Haleluya! Akapatana na wajambazi. Anayeongea hivi ni Yesu Kristo, anasema pana mtu alitoka Yerusalemu akaenda Jeriko. Katika safari yake akakutana na wajambazi, wanaitwa wanyang'anyi, walimpiga. Sijui kama ulishawahi kupigwa na homa, sijui kama ulishawahi kupigwa na umasikini, sijui kama ulishawahi kupigwa na uchi, kukosa mavazi, sijui kama ulishawahi kupigwa na uchawi, watu wakakuinukia wakakupiga. Na huyu amepigwa, wakamwondoa nguo. Kuondolewa nguo kwa ulimwengu wa kiroho ni kuvunjiwa heshima. Ukiona kwa ndoto yako unatolewa nguo, elewa ya kwamba kuna heshima yako ambayo inaenda ikatoka, na watu watakuheshimu kwa dunia hii kwa sababu ya nguo. Mavazi inachangia kwa heshima ya mtu. Sema mavazi. Uitaki ama unaitaka. Wajane walimkujia mtumishi wa Mungu Petro akasema, Tabita, tunakataa Tabita hata kufa kwa sababu alitushonea nguo. Na elewa, mtu akiitwa mjane maana yake ni mama. Mama mwenye hataki nguo ako na mapepo, inabidi afanyiwe deliverance. Hata sijui kama niko naongea na watu. Muko? Hello? Ama ni wakati wa corona? Corona haikatai tusalimiane hewani. Nipatie tu mkono ya hewani. Niko na my son. Si unisaidie unifanyie hivi mkono Jackson. Haleluya. Ni kijana wangu wa muda mrefu simuone. Nimeona tu ameshabarikiwa, alishanona. Nakuwa na kitambi, nywele nyingi. Mungu akubariki sana. Nilikuwa nasema haleluya. Nilikuwa naongea nasema haleluya. Kuondoka ni kitu kingine, lakini nilikuwa nasema kufika ndio kuko problem, tena problem kubwa. Lazima uwe na moyo mkubwa katika safari hii. Usipokuwa na moyo mkubwa katika safari hii, uko na shida. Wakuondolee kila kitu katika maisha yako, wasikuondolee nguo katika maisha. Mwanamke ninasema anahitaji nguo. Wajane walimwambia hivi, hatutakubali mtu wetu azikwe, maana wewe unajiita nabii. Wakainua nguo, wakasema Tabita Dorcas alitushonea nguo. Na nilikuwa nimeongea nikasema kama mwanamke anaonyesha nguo, anakataa mwenye alimpea nguo asizikwe, manake nguo kwa mwanamke ni kitu cha maana sana. Niongee mwanamke kwa nafasi ya kanisa. Utukufu wa Mungu uko na maana sana kwa kila kanisa, maana hiyo ndio inakuficha aibu yako. Ninasema maisha yako inapaswa ikawa na uwezo wa nguo. Nguo iko kitu cha maana sana. Wakati ambapo Adamu na Hawa walikosea kwa bustani ya Edeni, Mungu aliwatengenezea nguo. Nguo ni kitu cha maana. Ukiona mapepo inakushambulia, elewa ya kwamba utukufu ya Mungu inaanza kutoka kwako, na utukufu wa Mungu ndiyo nguo. Alikutana wakamtoa nguo, na wanapomtoa nguo wakampiga na wakamwacha. Walimfanyia vitu viwili vibaya: kupigwa na kuvuliwa nguo. Haleluya! Kupigwa na kuvuliwa nguo ni vitu viwili tofauti ambao ninahitaji ya kwamba Mungu atusaidie ili kwamba tusivuliwe nguo na tusipigwe. So nasikia kama dunia imepigwa na corona, watu wamepigwa na corona kiasi ya ajabu. So nasikia kitu kama hiyo, lakini wengine wamefaulu na wengine watafaulu. Niliambia watu ya kwamba tutaingia kanisani sote, lakini sio sote tutabaki wa Kristo. Wakati kama na huu, wengi wataacha Ukristo, wengi watarudi nyuma, wengi watasaliti, wengi wataonyesha kwamba kanisa haina maana. Ukiona mtu ambaye uliabudu naye haumuone wakati huu, kuna mahali alipigwa. Kuna wenye watapigwa na watatupwa kwa njia, kuna wenye watapigwa na watarudi tena. Sasa huyu aliyesafiri, Yesu hakusema jina lake, akasema tu ni mtu Fanya angalisho na mtu anafika kwa kanisa anasema nimeokoka asubuhi ya leo, mimi ninajivunia kuwa fulani, natokea pande fulani. Ujue wale hawajaokoka kabisa. Wenye wanaokoka hawasemi kabila, lakini wanatangaza wokovu ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haujawahi sikia hiyo? Haleluya, ninaitwa Joseph Kimbulungu kutoka Kongo, nimeokoka asubuhi ya leo, najivunia kuwa Mkongo. Mkongo ni nani? Si utakongolewa.
Amen.
Lakini kama nilisema ninajivunia kuwa nimeokoka na ninaenda mbinguni, ushuhuda yangu iko nzuri kuliko nitaje kabila na kufuta wewe ambaye kwa akili yako unasemaka niko Mjaluo, niko Mkisii, niko Mluya, niko
Amina.
niongezee Mtaita, si niongezee Mumeru, Mkalenjin, eh? Hizo ni makabila za Kenya peke yake, lakini mbinguni hakutaenda ukabila. Mbinguni kunaenda waliookoka peke yake. Yesu ana haja na waliookoka. Mtu huyu akapita, na wakati alipokuwa akitembea akapatana na wajambazi. Baada ya wajambazi walimvua nguo wakamtupa. Yesu anasema hivi, kwa Wayahudi pakatokea mtu ambaye anaitwa kuhani wa Kiyahudi, akakuja kwa njia hiyo, kwa sababu ya Uyahudi akapita akaenda yake. Na mtu mwingine ambaye alikuwa Mlawi Myahudi ambaye alikuwa ameshirikiana na Wayahudi akakuja kwa njia hiyo akaangalia na akaenda yake. Hakuna mtu ambaye alimtendea huruma, lakini palitokea Msamaria ambaye ametoka Samaria, na Wasamaria na Wayahudi walikuwa hawapatani, walikuwa na ugomvi kwa ajili yao. Yesu akaambia Wayahudi, Msamaria ndiye akasaidia Myahudi, akamfanyia huduma ya kwanza, akamfunga vidonda, akampaka mvinyo, akamweka juu ya punda. Ndugu zake hawakumsaidia. Niongee na mtu hapa, atakayekusaidia sio wa kwenu, atakayekusaidia ni yule ambaye atakufikiria huruma.
Amen.
Utaangalia kwa makanisa mengine, si hapa, kwa makanisa mengine, rafiki wa huyu manake ujue walitoka pande moja na wanaongea lugha moja. Kama hawakuongea lugha moja, hakuna urafiki. Ndio vile wanapigianaga simu, wakipata shida yao ndio vile wanakuwa wanashirikiana, wakisafiri ndio vile wanaendaga safari, wakikula wanakulanga hivyo. Ukikosekana mara pili, ndugu yako naye anakosekana. Usiniongee niseme hiyo ni laana, sema ni laana.
Laana.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu sana. Nilikuwa kwa bustani ya Edeni mimi siku yenye Yesu alikuwa anasema, aliambia siku yenye Yesu, siku Mungu alimwambia Adam, zaeni muongezeke muijaze nchi, nilikuwanga mimi. Na nikasikiaka. Tena mimi nilisikia na sikio mbili. Mungu akimwambia Adam, zaeni muongezeke na mujaze nchi. Sasa nikazaa kwaya.
Amen.
Mimi nimezaa hii kwaya kwa hapa. Tangu wa kwanza mpaka wa mwisho ni wametoka hapa. Na ninashangaa wanatoka hapa na siyakonda, niko tu na nguvu yangu yote.
Amen.
Halo.
Yes.
Hey, kwa kiuno changu kunatoka kwaya ya kuimbia Mungu. Wangapi hapa wanatoka hapo kwa choo? Walipata watoto wakawatupa kwa choo. Wangapi hapa walibidi wazalie Mungu waimbaji wakawekea vyuma ya kuzuia? Na wako na hiyo vyuma yao ya kuzuia waimbaji wasikuje. Lakini mimi Mungu alinipa, niko mbarikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo niko nasikia niongee kitu ambayo utalia baadaye ucheke.
Amina.
Niko nataka niongee kitu ulie lakini baadaye ucheke.
Amina.
Haleluya. Kuna watu wanataka kanisa, lakini kanisa ikuwe ya kifamilia, lakini kanisa ikuwe ya urafiki, lakini kanisa ikuwe ya watu wa karibu yao. Lakini mbingu ambayo tunaenda si mbingu ya kifamilia. Yesu alipata shida kwa sababu ya watu wanaitwa Wayahudi na sababu ya watu wanaitwa Wasamaria. Wayahudi na Wasamaria hawakuwa pamoja, hawakukulia pamoja. Lakini ninaposoma Bible nikaelewa ya kwamba kitambo Ya chini ya maji, chini chini. Haleluya.
Amen.
Unasikia mtu anauliza mtu shughuli kwa kanisa yetu. Kanisa yetu unajua sisi ndio watu wa huko kuja huku iko kanisa. Nyinyi mnataka niingia kwa kanisa makabila mengine itawasaidia hii. Huyu mtu parapanda tulia. Kuliko mwende mbinguni itawapeleka kwa mji yenu ya asili. Mtapata mnaanguka ushago. Maana parapanda lazima itawainua baadaye watupe. Na sasa itakuja na wainua nyinyi unapata unaenda kwa village. Amini Mungu na ukijua ya kwamba Mungu anaweza akanituma kwako mimi raia wa taifa lingine nije nikakusaidie, na hatukuzaliwa na wewe, lakini Mungu aliona mimi ndiye nitakuhubiri habari njema, nikwambie vitu ambavyo vitakusaidia, nikupeleke kwa nchi ambayo huwezi ukaenda. Kuna maeneo ambayo ninaweza nikakupeleka kwa neema niliyopewa, ambayo baba yako hawezi akaifanya, ambayo mama yako hawezi akaifanya. Pana deliverance naweza nikakufanyia ambayo pasta wako wa kitambo hawezi akaifanya. Neema inashindana.
Amen.
Nasema neema inasaidiana. Yesu akasema Mlawi alipomwona akaenda, na wakati huo kuhani alipomwona akaenda, lakini Msamaria akaja akamfunga, akamvika nguo, akamfanyia huduma ya kwanza, kumtengenezea ili kwamba aonekane kwamba vidonda vitaisha. Akamweka juu ya punda, akampeleka mpaka kwa mlango ya daktari, na akasema hivi, nitunzieni huyu, mhudumie. Akalipa dinari 2, ninaenda nikirudi nitalipa hiyo nyingine. Lakini ndugu zake walimuona wakapita. Akili yako iko chini, ndio unafikiri ya kwamba Mkisii wa kwenu ndiye atakusaidia, Mluya wa kwenu ndiye atakusaidia,
Yes. That is
Mkongo wa kwenu ndiye atakusaidia.
yes.
Na nikwambie kabisa, huyu hawezi nisaidia sana.
What?
Huyu akitaka kulipa msaada wake ni kuniteta, ni kunisengenya. Unajua hivyo? Lakini huyu ni baraka kwako wewe.
Amen.
Mkongo mwimbaji anaitwa Christian, hajaoa, akioa ataoa hapa.
Amen. Yes. Amen.
Ni baraka kwa familia fulani hapa. Hiyo kitu ielewe. Mungu akikupatia mtu ambaye hamuna damu moja kutoka mahali pamoja, kaa makini naye, maana ni baraka yako. Na Mungu alikuwa anaambia Israeli mara nyingi, msisahau ya kwamba mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Isiwatoke kwa kichwa. Pana siku mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Mkitaka kutreat wageni, muongee nao vizuri, maana mgeni ni baraka ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nasema haleluya.
Amen.
Fungua Biblia haraka haraka. Fungua Bible haraka haraka, kitabu cha Yohana sura 4 mstari wa 6 mpaka 11. Msomaji wa haraka afungue Biblia katika kitabu cha Yohana sura 4 mstari wa 6. Sikia namna Yesu alikumbana na vita ya Wayahudi na Wasamaria. Sikia leo mama.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Palikuwa na kisima cha Yakobo.
Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake,
Yesu alichoka kwa sababu ya safari yake,
akaketi hivi hivi kisimani,
akaketi kisimani.
na ilikuwa yapata saa 9.
Ilikuwa yapata saa 6.
Akaja mwanamke Msamaria
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Wanafunzi hawako pamoja na Yesu.
kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia,
Mwanamke Msamaria akajibu akasema,
imekuwaje wewe Myahudi taka maji kwangu,
imekuwaje wewe Myahudi? Just imagine, mpaka na Yesu anamuima maji juu ya ukabila.
nami
Amekataa kumpa Yesu maji sababu ni Myahudi.
ni mwanamke Msamaria?
Mimi ni mwanamke Msamaria, hadi wewe unaniomba maji na mimi ni Msamaria.
Maana Wayahudi hatuchangani mani.
Wayahudi hatuchangamani na Wasamaria.
Yesu akamjibu akamwambia, kama ungelijua
Yesu akamjibu akamwambia, kama ungelijua
karama ya Mungu, naye ni nani akwambia nipe maji kunywa, ungelimuomba yeye, angelikupa maji yaliyo hai.
karama ya Mungu, nani akwambiaye nipe maji, Amen.
Amen.
Kenya iko na kampuni ya kutengeneza mabati. Mabati hii nyingi inatengenezwa hapa Kenya, pipe nyingi inatengenezwa Kenya, chuma ya kujenga inatengenezwa Kenya. Lakini tukubaliane ya kwamba si mabati yote inajenga Kenya, nyingine inaenda nje ya nchi. Maana ni hivyo. Na wacha nikwambie kwamba baraka za Mungu zingine hazitatukuja kwako, nyingine itatoka nje ya nchi. Halo, nilikuwa naongea na mtu hapa. Mwanamke Msamaria anamwambia Yesu ya kwamba haitawezekana nikupee maji kwa sababu mimi ni Msamaria. Na Yesu akamwambia hivi, tunaenda kubadilisha majira. Wakati ambapo tunaendea, waabudu halisi hawatamwabudu Baba kwa hii mlima yenu ambao baba yenu Yakobo aliwaachia, lakini watamwabudu Baba katika roho na kweli. Wokovu inatoka kwa Wayahudi. Nyinyi wa Samaria, wokovu inatoka kwa Wayahudi. Kwa sababu Yesu ameongea na Wayahudi, ameongea na Wasamaria, akainua Wayahudi kuonyesha ya kwamba wokovu imetoka kwenu Wayahudi. Lakini soma Biblia katika kitabu cha Luka sura 17 mstari wa 11. Luka sura 17 mstari wa 11, utasikia Yesu wakati ambapo wenye ukoma 10 walikuja kwake ili kwamba awasaidie, na akawaponya, akawatakasa katika ukoma yao. Baada ya kuwatakasa, watu 9 wakaenda ambao hawakuwa na shukrani, lakini mmoja akarudi kwa Yesu. Yesu akasema watu hawa 9 wako ambao wamerudi wote walikuwa Wayahudi, lakini mmoja Msamaria ndiye amerudi kutoa shukrani. Yesu akaonyesha ya kwamba wadharauliwa ndio wanajua kumtumikia Mungu, wale ambao ni wadogo ndio wanajua kumtumikia Mungu, wale ambao ni masikini wao ndio wanajitoa mioyo yao kwa Mungu, wenye wanajua wameshabarikiwa hawajimiminangi tena kwa Mungu. Huwezi ukawaona kanisani, huwezi ukawasumbua na mambo ya kanisa, maana mioyo yao inajua wameshafanikiwa.
Amen.
Halo,
Yes.
Mungu akubariki. Nani atakayekusaidia kwa maisha hii? Unatarajia msaada wako utatoka kwa nani? Unatarajia nani ambaye ni wako? Kitambo sana nilisoma teolojia muda mrefu. Niko na mwalimu wa teolojia alisema hivi, ukiwa kwa nchi ya kigeni, ukikutana na mtu ambaye mnaongea naye lugha moja na mko nje ya nchi, kimbia, maana heri simba, heri ukutane na simba nje ya nchi kuliko kukutana na ndugu mwenye unajua nje ya nchi. Unasikia sauti hiyo neno? Na unajua damu, ukikutana na mtu ambaye mnaweza sema lugha moja naye nje ya nchi, unasikia furaha. Mnakoroga lugha, mnakoroga lugha ya mama, mnakwambia si twende basi kwa taxi na wewe uone kwenye ninaishi. Lakini hakuna mtu mbaya mkiwa nje ya nchi kama mtu ambaye mnatoka naye mahali pamoja.
Yes.
Maana utajisikia kujifungua kwake, na hiyo unaona niko hapa, niko na shida ya ndoa, niko na shida ya kipesa. Baada ya kuachana naye atatafuta mtu. Huyo mtu anaisha kwa hii nchi. Aliniambia mpaka nikashangaa. Huyo watu wako na shida chini ya jua, huyu mtu si arudi.
Hey. Hiyo ni kweli.
Haleluya. Kanisa ambalo litaenda mbali sana ni kanisa ilitupilia mbali mambo ya ukabila, urafiki ya watu ambao wako pamoja na unaona wanasema lugha moja. Ogopa, maana kila magrupu katika kanisa ni uharibifu ya kanisa. Kanisa ikiwa na magrupu magrupu, ujua kanisa inaanguka. Kanisa la Kristo lazima tutahudumiana. Mimi na huyu hatuna lugha moja, na sitaki tukuwe na lugha moja. Kwa lugha yake inajua tu mbiole. Siku zimepita nafikiri miezi miwili, nilienda kwa huyu mama Zika Thika, nikafanya deliverance kwake. Mungu akanitumia kiunabii, tukapoteana. Leo ninaona nakuja, lakini kitambo, unakumbuka? Hiyo ndio Mungu.
Nafikiri hukuja hapa sababu mimi niko ndugu yako. Na sitaki niwe ndugu yako. Lakini acha nikuwe ndugu yako wa kiroho.
Amen.
Nasema acha nikae ndugu yako wa kiroho. Kuna maana sana kwa maisha yako. Acha nikwambie vizuri kuliko hata ndugu wa kimwili. Wale watu ambao wamejielewa. Ukipata ndugu wa kiroho kwa kanisa ambayo ina grow ni wa maana kuliko ndugu wa kimwili. Maana Abeli aliuawa na mtu aliyeitwa Kaini, watoto wa baba moja na mama moja. Lakini niambie nani ndugu wa kiroho? Unasikia ndugu wa ndugu yake? Hakuna. Tunaweza sukumana kwa kanisa, lakini hatuwezi uana. Maana hatuna spirit ya kuana.
Amen.
Haleluya. Huyu ako na maana kwako. Huyu ako na maana kwako. Lakini unajua tukiwa na ukabila hatuwezi jua maana. Tunasema sasa huyu anatusaidiana nini kanisa la Mkongo? Hii kanisa si ya Mkongo. Hii kanisa ni ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Inahubiriwa na Apostolo Joseph Kimbulungu. Mimi nimefungua kanisa Uganda nikaiacha. Nimefungua kanisa Burundi nikaiacha. Nimefungua kanisa Kenya, amani, nimefungua kanisa Rwanda nikaiacha. Niko na kanisa 27 Kongo nikaiacha. Nilikuwa niona niko hapa. Na hata sijui wanakula nini na mimi niko hapa. Niko nasukuma sukuma wiki kila leo, wao wanasukuma nyama kila leo. Inamaanisha niko mtume. Haleluya. Hakuna nchi iko na shida kama Kenya, simkubali. Sijaona shida zenye ziko na kala yote kama ya Kenya. Tunavumilia. Niliambia watu ya kwamba Kongo mtu akirenti nyumba, unaweza ikaa na deni ya nyumba miaka 7. Na mwenye nyumba anakuja kwako na unakula na anarudi. Bado utalipa. Huku huwezi fanya siku mbili. Huwezi, usijaribu uone. Mpaka na watoto wanafungwa kwa nyumba. Lakini kuna sheria ya watoto, kuna polisi ya watoto. Basi tunavumilia sababu hapa ndio Mungu ametutuma tufanyie kazi. Tunavumilia. Haleluya. Na ni Afrika ni nchi yetu. Afrika ni kwetu. Uko na haki ya kuhubiri popote hapo ambapo unajua. Uko na haki ya kuishi popote kwa dunia hii ambapo unajua. Kila mwanadamu ako na uhuru ya kuishi popote bila kusogezwa. Hiyo ni sheria ya kidunia. Mkenya anaishi Amerika, Mwamerika anaishi Kenya, hiyo ni kawaida. Lakini lazima ujue kila mahali tukufu ya mfalme ni wingi ya watu wake. Watakaokusaidia ni wingi ya watu. Mtu mmoja akikukosea, watano hawatakukosea. Jiweke karibu na watu ambao wana maana kwako. Na mtu wa maana ni mtu ambaye hakuletei neno ya mtu mwingine. Mtu wa kukwambia huyu ni mbaya, angalisho na yeye. Mtu wa maana ni mtu ambaye hakukwambia jipe moyo, endelea, maana hiyo ndio itakayokusaidia. Ninaongea nikasema anaweza akawa mtu ambaye unamdharau kwa sababu saa hii ni mnyonge, hujui kesho yake. Anaweza akawa na nguvu kesho na akainua maisha yako. Wasikwambie usiwe karibu ya masikini. Masikini wa leo ni tajiri wa kesho. Tajiri wa leo ni masikini wa kesho. Mwenye yuko na maisha yetu kwa mikono yake ni Mungu. Yule ambao unamdharau, kesho Mungu anaweza akamfanikisha na akakuwa kichwa. Wewe ambao ulikuwa kichwa ukashuka ukakuwa mkia. Mungu ndiye anapanga maisha. Maisha yetu yanapangwa na Mungu. Katika maisha usimdharau mtu. Katika maisha pana shida, katika maisha pana kupigwa. Unaweza ukapigwa ukashuka, unaweza ukang'olewa manguo ukashuka, na Mungu akalipeleka kwako ili kwamba nikuvike, ili kwamba nikuvike nguo na nikupeleke mbali sana.
Yeah. Yes.
Usimdharau mtu. Naongea nasema usimdharau mtu. Mdharauliwa wa leo anaheshima kesho. Haleluya. Wayahudi walijua kwa Samaria hakuna kitu, Samaria hakuna msaada. Anamalizia nikisoma Wafalme wa Pili, sitasoma, anaongea tu. Wafalme wa Pili sura 6 mstari wa 25. Wafalme wa Pili sura 6 mstari wa 25. Ninagundua ya kwamba njaa iliingia Samaria na watu wakaanza kukula mavi ya njiwa na watu wakaanza kukula vichwa ya punda. Njaa ikaingia. Lakini mfalme wa Yerusalemu ndiye alikuja akaona mwanamke anasema utusaidie. Ni Nilikuja kuelewa Samaria na Jerusalem na Samaria na Jerusalem na Wayahudi ilikuwa nchi moja, taifa moja, wakakuja wakagawanyana. Na niongee vizuri, rafiki mbaya sana ni mtu ambaye atakayekuwa adui baadaye na alikuwa rafiki. Mtu ambaye alikuwa rafiki yako mkikosana ni adui mbaya sana, maana anakujua sana. Mliogeaka pamoja, mkakula pamoja, akajua siri zako, akajua kama wewe unakojoaka kwa kitanda, kisha mkakuja kutokea mkasema hatusemeshani, hata peleka ingine, mwangalie matrisi yake kama ni urembo, ni urembo kikoyozi wa sababu alikujua. Na hakuna kitu kinaumiza sana kama aliyekuwa rafiki akageuka adui. Haleluya, haleluya,
Amen. Amen.
haleluya.
Amen.
Niko nataka ongee, utalipata nikimalizia. Utalipata nikimalizia. Siku moja Israeli walijipata wako watumwa Misri. Na walipokuwa Misri, Farao akaambia watu wake, hawa watu Wayahudi wataongezeka. Spidi wako nayo ni spidi ya kuongezeka, na tuwafanyie kwa akili wasiongezeke. Nikakuja kujua ya kwamba kuzaa hata shetani anaipinga, utasa hata ibilisi hataki watu wazae. Na kama na wewe uko na roho ya kishetani huwezi taka kuzaa, sababu kuzaa ni kuongezeka. Kanisa lazima lizaane, biashara lazima izaane, huduma lazima izaane. Kama uko nabii lazima unabii izaane, uko na kipawa zaidi ya unabii. Mungu anataka vitu vya kuzaana, shetani anakataa kuzaana. Baraka yako lazima izaane. Nasikiaka vizuri mimi. Niko na kijana wangu wa kwanza haiko hapa, Joshua. Tukitembea naye watu wananiambia huyu ni brother yako. Naambia yeye ni brother yako. Namwambia hai my brother. Lakini si nika mtoto kangu. Si nika kijana. Huyu binti yuko hapa ni binti wa huyu mama. Lakini huyu mama anafikiri kwamba ataoleka kesho. Wasimame na huyu Angel. Si anafanana ni binti yake, huyu mwanashuhudia wa mwisho ni binti wake. Lakini wakikaa hivi wote ni wanono. Wanakaa kama ni masista. Na hakuna ni mtoto wake. Na shetani hatataka hiyo. Shetani hawezi taka kusikia kama watoto wangu ndio kwaya ya hapa. Lakini akubali asikubali watakuwa tu kwaya.
Amen.
Simba inazaa simba. Chui inazaa chui. Apinge asipinge, mimi naenda hivyo. Mimi nahubiri, Mungu akileta neema ya unabii na tabiri, Mungu akileta nabii neema ya ufungulivu nafanya ufungulivu. Mke wangu akikuja na anaimba ya bahati mkuu. Injili inaendelea.
Amen.
Sijui kwako nako kunafanyika aje. Ama kwako na watreni kutusi. Unaambia kichwa sawa babako. Sasa midomo sawa mamako. Haleluya. Farao anasema hivi, muwatendee kwa akili wasizaane. Akaambia wale wakunga, akawaambia muwatendee kwa akili wasizaane. Lakini Israeli Mungu akawapatia neema, walizaana by fire, walizaana by force. Hata kama walikataliwa, lakini walizaana. Biblia inasema pana mkunga ambaye Kisha kuna watu wanasema rudi tena. Niko na mtu anaitwa Israeli. Na Israeli si mtu, ni nchi. Utachapwa na nchi. Eh? Israeli akishinda, kuna mtu mwingine atatokea anaitwa Kise. Powerful. Na wengine watatokea. Inamaanisha nini? Ukiwa na mtu wa kukutetea, hakuna atakayekuonea. Na ninaongea nikasema, karibu yako Mungu akikuletea mtu atakayekutetea, hakuna atakayekuonea. Ukikosa atakayekutetea, hata mchango ya mazishi hautaipata. Wasitoe watu karibu yako. Nasema wasitoe watu karibu yako. Watu ni watu wa maana karibu yako. Watu ni watu wa maana karibu yako. Hesabu watu ambao Mungu amekupea, na lazima uwe na watu wa maana ambao wanaweza wakasimama na wewe, ambao wanaweza wakakuombea. Biblia inasema pana siku katika maono Paulo akasikia sauti inamwambia kuja utuombee. Tena sauti inamwambia kuja utuombee. Usikose mtu anaweza kuja akuombee ukiwa na shida. Wakuime yote, lakini wasikuime mpaka na maombi. Wakuvuruge mpaka na mtu anaweza kukuombea, asimame na wewe maombi. Kisha wakuletee mtu ambaye hana ajua anaamini. Eh? Kama huyu ndiye anaweza simama na wewe kwa maombi, na utakwambia fanya angalisho na ule Allen hata hajui kitu. Bure sana. Naona kama mtu wa maana sana kukuwa rafiki yako ni Vovo. Voldi yake ni wa maana. Voldi yake na maana kwa kuimba. Lakini kwa kudansi ni huyu. Kwa kutunga nyimbo ni huyu. Sasa niongee niseme huyu hapo na maana kivyake na Voldi yake na maana kivyake. Kama hajakukosea usiachane naye. Usiachane na mtu sababu alikorofiana na mtu anataka na wewe pia mkorofiane naye. Hapana. Kuna watu wengine ukikosana na huyu unataka na wewe hauwezi kuwa na mimi na uko na hao. Wewe shida yako ni nini? Huyu ni wa kunitia moyo, huyu ni wa kuniambia karibu kanisani, na huyu ni wa kuniombea, na huyu ni wa kunipatia 200.
Amen.
Maombi si 200. Sikia hii kitu vizuri. Ukiniombea haujanibariki. Mapato, niko na haja na mapato. Juu hapa kila siku kuna hitaji. Sasa huyu nimekaa naye kwa maombi, lakini huyu ni wa 200. Huyu ni wa kuniambia songa mbele. Na mwingine ni wa kuniambia endelea kulihubiri na upako. Lakini kuna mtu hapa nikihubiri hapa, ulikuwa unaongea nini ndani? Hii siku hizi uko unaongea aje? Mbona unaisha kiroho? Na kuna mwingine anasema ulinibariki. Hujaona wa hivyo? Kuna watu wanaishi na wewe kwa kuvunja moyo kila leo. Na kuna watu wanaishi na wewe kwa songa mbele. Songa mbele. Sasa mimi niko na haja sasa hivi ya mtu kuniambia songa mbele. Ambia mtu karibu yako songa mbele. Haleluya. Ambia mtu songa mbele. Amen. Simama kwa miguu yako. Hii safari tuko nayo kuna kuvunjika moyo. Hii safari tuko nayo iko na matatizo. Hii safari tuko nayo iko na shida. Lakini bado hatuwezi tukakata tamaa sababu ya problem. Hatuwezi tukakata tamaa. Kuna wengi walianza safari, kufika katikati ya safari walikutana na wajambazi. Ndoa ilianza vizuri, mko mnaambiana I love you. Salamu yenu ni kukisi. Mnatembea mnapatiana mikono. Mkikaa chini kila mtu anaweka miguu juu ya miguu ya mwenzake. Ukisikia mwenzako anawashiwa kichwa, kuliko kumwambia chukua kichana, unaanza unatoa machawa. Mnabebana kwa mgongo, mnapelekana bafu. Kufika katikati ya safari inageuka, mwenzako akicheka anamwambia huko unalilia nini? Na mwenzako anacheka. Wewe unafikiri unacheka, mwenzako anaona unalia. Inafika katikati ya bao, ukijipendekeza kwake sana, nakwambia najua ukishajifunzia hii mbandi wapi. Najua hii tabia mbaya ukishajifunzia wapi. Na wewe unajua leo mara najipanga niitikishe sana tokea nakwambia. Na nasikia harufu gani humu? Harufu nini nasikia humu? Komba inaanza, si komba. Vita inaanza.
Unazaaka mtoto unajua atakusaidia, lakini kati ya safari mambo inaharibika. Unazaka huduma na upako, unajua kwamba inaenda mbali, kati ya safari inaanza shida. Hakuna mtu alishakaondoka akajua kwamba kutakuwa kubaya. Kila mtu anajua nikianza naanza biashara itakuwa nguvu. Biashara baada ya miezi miwili nitanunua gari, hiyo ni yako. Lakini haiko hivyo la kwanza ndio itatokea. Matokeo ni ya Mungu. Niambie kwa siku ulitoka ushago ulifikiria nini? Ulifikiri kuna siku refu itakushinda? Ulifikiri kuna siku utalala njaa? Ulifikiri kuna siku ambayo shule ya watoto itakosekana? Lakini inatokea hivyo. Na hata ukiforce ndio hivyo hivyo. Haleluya. Maisha yenye tuko ndani haiko vile unafikiria. Rafiki wa leo ni adui wa kesho. Na unaweza jiuliza kama niko na roho ya kukataliwa, mbona tulikuwa vizuri, tulikosana kwa nini? Hiyo ndio safari. Halo. Nikwambie kitu. Mtu ambaye hamjakosana naye kwa maisha yenu ni mtu mbaya sana. Kuna fadha ambaye watu msichana na kijana walikuja kwake awabariki ndoa. Sasa walikuwa wanakuja kwa fadha wote wanashikana mkono, wanaketishana chini, wakiinuka wanainuana. Alafu fadha akawaambia, tokeni hapa nyinyi wawili, msimame mgombane. Mgombane alafu mkuje niwaendeleshe mafundisho. Wakamwambia fadha, unachanganyikiwa, tunapendana sana. Akamwambia haya, nasimamisha hii shughuli mpaka siku mtagombana mkuje muendelee. Baada ya miezi miwili waliporudi wakasema, fadha, sheria ya Biblia na ya dini hairuhusu kugombana. Akawaambia, msipogombana mko wachumba, siku mtakuwa kwa ndoa lazima mtagombana. Mkirudiliana mko wachumba, mtaweza kurudiliana pia wakati mko kwa ndoa. Akawaambia watoto, kuna kugombana kwa ndoa na si kwamba mnakatalana. Sasa wakagombana mbele ya fadha, wakagombana vibaya, mmoja akagonga mwenzake mdomo ikavimba, akamwambia hapo sasa. Shida iko kwa hii safari, usifikiri ni raha. Na usione hao wako hivi unafikiri wao ndio wako na raha, waulize. Kila mtu ako na yake hapo, ushuhuda yake. Kila mtu kwa maisha yake hapo na ushuhuda. Nyinyi mnakujaka wawili mnashikana, na mnapaka wasupu. Wacha wewe mnapaka wa matope, si supu. Uliza. Na maisha inaendelea. Maisha inaendelea. Wokovu haiko furaha vile unadhania. Wokovu kuna wakati mwingine ambao inalilisha. Nilisikia mwimbaji kwa anasema asali ya nyuki, Yesu ni kama asali ya nyuki, onja uone utamu sana, Yesu ni kama asali ya nyuki. Mwingine anaitikisha asali ya. Kuko challenges. Hata kama Yesu ni asali ya nyuki, kuko uchungu pia. Kuna wakati ambapo unakata tamaa, unajiuliza nilianguka, niko na problem. Shida yako na Mungu ni nini? Huna shida, lakini mateso yanakuja. Alisafiri kutoka, lakini hakufika. Alipatana na wajambazi. Kuna watu walipatana na wajambazi. Ambia tu Bwana akuletee Msamaria. Maombi ya sahihi, ambia Bwana akuletee Msamaria mmoja akufunike nguo na akufunike, akukange vidonda.